Habari gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Lebabas, mwandishi msomi, nikiwa na ripoti kutokea hapa kwenye eneo la Pole katika kata ya Akeri, zikiwa ni nyuzi joto 16, baridi kiasi. Kwa Arusha tunasema ndo Arusha yenyewe hii hapa. Katika wilaya hii ya Arumeru ambayo ni miongoni mwa wilaya ambazo zina ufanya mkoa wa Arusha kukamilika. Kuna tukio ambalo kwa siku ya Jumapili limezagaa kwenye mitandao na limezidi kupata umaarufu kwenye mitandao ya kijamii, huku watu wakiwa wanajiuliza kilitokea nini na kilijiri nini. Sasa ukitazama nyuma yangu ndo kuna hilo kanisa ambalo umewaona hao watu wakifika hapo na kufanya alichokifanya. Hebu kwanza tuwatazame. Ilikuwa kama wanabisha hodi, lakini ilikuwa kama wanawaambia watu waliopo ndani kwamba nje kuna watu ambao wanawahitaji, kwa maana msitishe hicho mnachokifanya, mwasikilize. Baada ya hapo walivyoona kwamba watu walikuwepo mle ndani ni kama hawajali kuhusu wao, wakaendelea na kile ambacho kimeendelea kuonekana kwenye clip za video. Sasa niko hapa na mchungaji wa kanisa hili atueleze kilichojili ni nini siku hiyo, kabla ya kuendelea na kufika mbali. Hili kanisa linaitwa kanisa la FPCT, miongoni kati ya makanisa makubwa ya kiroho. Kwa wale ambao hawafahamu masuala ya kiroho, wanapenda kuyaita makanisa ya kilokole. Mtumishi, heshima yako.
Asante mkuu.
Bwana
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu ameshinda.
Ameshinda. Nashukuru Mungu ni mwema.
Una uzoefu wa miaka mingapi kwenye huduma?
Zaidi ya miaka 10.
Miaka 10.
Ya.
Katika miaka 10 umekutana na mishale mingi sana.
Ya, ni mingi sana.
Hii tunayoiona na kuisikia sisi ni miongoni mwao, hii ni midogo, kuna mikubwa zaidi.
Hii ni miongoni.
Hii ni miongoni.
Ya.
Okay.
Ya.
Sasa Jumapili kilijiri nini hapa kanisani?
Ya, hiyo Jumapili ambayo tumeona hiyo clips ni watu ambao waliingia kanisani na walivyoingia walipiga mabati kama mlivyoona clips, na wakaingia ndani wakavuruga ibada na kunyang'anya watu maiki na kuzima vyombo vya umeme, na baadaye waliondoka navyo wakapeleka kituo cha polisi cha Usa, na baadaye sisi tuliendelea na ibada, maana ndo tulikuwa tunamalizia, tulimalizia tukugombana nao. Ya.
Kabla ya kujadili sana hilo tukio, tungependa kufahamu huduma hapa ilianza wakati gani?
Ina zaidi ya miaka 4.
Katika miaka 4, kwa nini Jumapili tu ndo hili tukio litokee?
Ya, kumekuwa na mzozo pia kwamba tangu tumeanza huduma hii kumekuwa na changamoto nyingi na wamekuwa wakipambana, hata kuna kesi iko mahakamani kwamba walitamani kwamba kanisa wanadai linawasumbua. Kwa hiyo na tumeendelea na tulifika mahali kule mahakamani, hakimu akataka mapatano, tupatane na upande wa pili, lakini wao walisema kesi iendelee, wakaongeza na kesi juu ya kesi. Lakini baadaye sisi kama kanisa tumeendelea kumuomba Mungu, lakini ndio siku moja tunavyoona kwenye clips walikuja wakavamia kanisani.
Hao majirani wao malalamiko yao hayo wanasema kwamba kanisa linawasumbua. Linawasumbua katika engo zipi?
Wanadai usumbufu wao ni kelele, lakini hatupigi kelele, tunamwabudu Mungu, na hata kama ni vyombo mara nyingine hatuvitumii mara kwa mara, na tumekuwa hata hatuna vyombo vya maana hapa. Tunayo kaspika kamoja tu kasingo na bezi vya singo tu ambavyo havina hata sauti. Na lakini katika kuendelea kwa ibada hivyo, hata wakati mwingine bila vyombo tu tumekuwa tukipata usumbufu hapa kwa pale, kwamba msiombe hata maombi ya alfajiri yale kama wenzetu Waislamu wanavyoamka kumuomba Mungu wao. Yani tukiingia tu hawataki ile tu bila hata sauti, bila hata vyombo.
Tofauti na kelele, hakuna kitu kingine wanacholalamikia.
Hakuna kitu kingine.
Kwa mtu anayefahamu makanisa ya kiroho, unahisi anayetutazama hapa atahisi mnasingiziwa?
Kwa kweli nadhani sielewi, lakini
Waga mnaamsha mkianza kugonga mapambio. Kwa kweli sio kwa ubaya, lakini kwa hakika huaga shughuli yenu sio ndogo. Yaani mkiwa mnaomba, mkiwa mnaimba, huwa sio shughuli ndogo. Kwa hiyo hapo unapozungumzia kwamba sio kwa kiwango hicho ambacho wao wanadhani, Kuna watu huenda wakawaamini zaidi wale kwa sababu ya historia ya makanisa ya kiroho, kwa namna ambavyo ibada zenu huwa zina uwepo wa Mungu ambaye nyinyi mnamwamini katika sifa kwamba anajibu, anashuka.
Anashuka.
Sasa huoni kwamba watu wanaweza kuamini kwamba hawa watu miaka 4 wamewavumilia, sasa wamesema sasa hivi inatosha?
Sijaelewa sababu, lakini tunaabudu kama ambavyo makanisa mengine yametuzunguka hapa kijijini, misikiti iko hapa kijijini, tuna misikiti miwili iko jirani na kijiji hichi, nao wanafanya ibada zao, lakini hakuna hata siku moja ambao wengine wamelalamikiwa.
Sasa kabla ya kuendelea kwenye lile tukio, mimi nataka tumalizane kwenye hizi hoja zao, uzivunje alafu tuje kwenye lile tukio. Kwa nini hao wengine hawalalamikiwi na nyinyi mlalamikiwe? Kwa utafiti mlioufanya, shida ni nini? Ni masuala ya kiroho zaidi ambayo huwezi kuyatafsiri au unaweza kuyatafsiri tofauti na kelele au ni nini?
Sisi tunadhani ni masuala ya kiroho ambayo hatuwezi kutafsiri. Mungu ndiye anayejua sababu. Yeah.
Okay, sawa. Siku ile waliokuja hapo nasema ni majirani waliogonga, baada ya kugonga wakachukua vitu na kupeleka polisi. Wao walikuwa wana kibali cha search warrant ya kuja kuchukua au certificate of seizure ambayo wamepewa na mahakama ya kuonyesha kwamba wanakuja kuchukua hivi vitu na kwenda kuviseize mahali kwa mujibu wa sheria.
Hapana, hawakuwa na chochote cha kuonyesha kwamba wamepewa cha kuingia kanisani.
Sasa mliwaruhusuje? Walijitambulishaje hadi mkawaruhusu wachukue hivyo vitu?
Sisi tulikuwa tuko kwenye ibada na ndio tulikuwa tunamwabudu Mungu. Kwa hiyo mara nyingine tunapomwabudu Mungu huwa washirika tunafunga macho. Kwa hiyo hazikutuathiri sana kwa sababu tayari tulishaingia kwenye uwepo wa Mungu.
Kwa wakati maiki zinachukuliwa pale mmefumba macho mkahisi malaika ameshuka na nini, Mungu amekuja na utaratibu wake na nini, ndio upako wenyewe au ilikuwaje?
Sisi tulijua tu kwamba sisi kinachotakiwa kumpa heshima ni Mungu. Mungu kwanza.
Baada ya kupata ufahamu katikati ya ibada kwamba hivi vitu vinachukuliwa na vinaondoka, ilikuwa katika hali gani hasa wewe kama kiongozi wa kanisa ulipata ugumu gani wa kuamua kipi sahihi cha kufanya wakati ule?
Sisi tuliingia kwenye maombi tu, tukamwambia Mungu, hii ni kazi yako, wewe unajua.
Sasa wakati mnaingia kwenye maombi, wewe ndio kiongozi wa kanisa, wewe ungeweza kuwaambia waumini kwamba wazuieni hao ni wezi na au tuwazuie au tuwapige, ingeleta madhara makubwa sana. Hekima ipi iliyokuongoza wewe kuzuia hayo yote yasitokee?
Hekima tuliotumia tu ni kuwaomba watu tuendelee kumwabudu Mungu, tusiogope, maana haya ni mambo ya kawaida kwa wenzetu waliopita. Hata wenyewe walivurugwa tu, hata mitume walipita kwenye mateso kwa ajili ya kanisa. Tuna mtu alikuwa anaitwa Sauli, alikuwa akivuruga watu wakimwabudu Mungu na kuwaburuta. Kwa hiyo tuliona tu sisi ni mambo ya imani tu, kwa hiyo hatukupata shida kivile.
Wakati wanachukua waliwaambia wanapeleka polisi, na kama walikuwa
Hawakutuambia wanapeleka polisi, hatukujua kabisa.
walisema wanapeleka wapi?
Kwanza mwenzangu alitaka kuwanyang'anya, ndio fujo ikawa inataka kutokea huku nje. Yeah.
Inaelezwa kwamba tofauti na siku hiyo ambapo nyinyi vyombo vilinyang'anywa, uliwahi kukamatwa na kupelekwa polisi na ukalala kwa muda wa masaa zaidi ya 24. Hilo tukio nalo lilikuwaje?
Hilo tukio lilifanyika tarehe 6 mwezi huu wa 7. Tulikuwa na kibali cha mkutano, tumeomba kwa huku kwa afisa mtendaji na akalitambulisha kanisa polisi, wakatupa kibali. Na tulipoanza tu siku ya kwanza ile ndo tunaingia kwenye mkutano, ndipo tuliona PT imekuja na askari na bwana mazingira, na wakatustopisha mkutano, wakachukua vyombo na wakanichukua mimi na DJ tukaenda kulaza polisi, lakini hatukuelewa ni nini. Sisi tukaenda kule polisi, na baada ya hapo walipoenda polisi, baada ya muda wakafungua tena kesi na wakasema hii ni kwa ajili ya uchafuzi wa mazingira.
Utaratibu wa kisheria unaeleza hivi: ukiwa na mkutano uwe wa kisiasa, uwe wa dini au mkusanyiko wowote, lazima upate kibali ambacho kinaidhinishwa pia na jeshi la polisi ili kiwapatie ulinzi au kiwape miongozo ya kufanya ulinzi. Nyinyi wakati mnafanya mkutano huo ambao wao walikuja kuuzuia, mlifuata taratibu hizo za kuomba kibali?
Ndio tulifuata hizo taratibu na kibali tu tunacho.
Na wakati wanawakamata polisi, mliwaambia kwamba nyinyi wenyewe ndio mmetupa kibali na kwaje mnatukamata?
Yule bwana mazingira ndiye aliwaamuru. Ya,
Sasa anawaamuruje wakati wao ndio wametoa tena hicho kibali?
sijaelewa mtu wa Mungu.
Ni maswahibu gani mengine ambayo yanawakumba nyinyi kama kanisa? Hadi sisi tumeona, si tumeona haya kwetu yakawa madogo, labda kuna makubwa mengine ambayo yanakwamisha huduma hapa, ni yapi hayo?
Ya mengine makubwa ni kama Ni kama hayo kila siku kuitwa polisi, sisi tunaonekana kwamba sisi hatufai kwenye jamii, namna yetu tunavyoabudu, kwamba unaweza kupigiwa tu na polisi yoyote kwamba jamani, mbona mmeambiwa msisumbue, mnasumbua majirani, wanatusumbua hata usiku. Lakini ukijaribu kuangalia usiku hatutumii vyombo, mara nyingine tukiingia tunamwabudu Mungu tu kawaida, na sio siku zote. Lakini imekuwa ni maswaibu hata kumwabudu Mungu, hata yale maombi ya Morning Glory kama makanisa mengine hata yanavyofunga vyombo hata asubuhi. Sisi hatufungi vyombo, lakini ile kuja tu kuingia ni shida kwa majirani zetu ambao tumetamani amani nao, lakini ndio hivyo tunafikia kwenye eneo kama hili ambalo mmeona hiyo video ambayo imewafanya nyie mkajikuta mmekuja huku bila hata sisi hatujawafahamu, lakini tunashukuru kwa ujio wenu.
Sawa, mnazungukwa na majirani wa namna gani, wanaofanya shughuli gani ambao wanashindwa kuzivumilia hizi kelele ambazo wao wanaziita?
Majirani wanaotuzunguka ni baadhi ndo wanao ambao hawavumilii, lakini wako wengi ambao kwanza wengine tunaabudu nao hapa, wako hata hapa hapa katikati yetu.
Sasa wanajishughulisha na shughuli gani? Yaani hapa labda kuna vigogo sana kiasi kwamba wakipiga simu moja tu polisi wanaacha kufuata utaratibu, wao wenyewe wanatoa kibali, wao wenyewe ndio wanakuja wanasitisha na wanakuweka ndani, wakupeleki mahakamani, ni kukusumbua tu. Sasa nataka nifahamu, yani majirani wako ni watu wenye nyadhifa zipi au wenye nguvu gani ambayo sisi tunaitafsiri kama ina uwezo wa kufanya ushawishi kwa watu wenye mamlaka kutokutumia mamlaka yao vizuri, na kwa namna ulivyotuonyesha hicho kibali cha kufanya mkutano, alafu wewe tena unakuja unakamatwa na kibali hicho hicho waliokupa ndo wao wanakukamata. Inawezekana kuna nguvu ya nje ambayo inasukuma hayo yatokee. Sasa tunafahamu kwamba hawa majirani unaoishi nao wanafanya shughuli gani, au ni wana nyadhifa gani, au wana nguvu gani ambayo inafanya haya yote yatokee.
Kwa kweli hatufahamu sana kazi zao kwa sababu hatujawafuatilia. Hatujawafuatilia, ni habari za kusikia tu, lakini hatuna uhakika nao.
Lakini pia kwa mujibu wa sheria hampaswi nyinyi kupiga kelele au kufanya ibada au maombezi yenye kelele ya kuwakera watu wengine. Sheria inasema kwamba mnapofanya huduma au mtu yeyote ambaye anafanya shughuli yoyote ambayo ina sauti isizidi katika volume meter, wanasema MP 60 za volume kutoka nje ya sehemu wanapofanyia huduma. Labda mnaweka mazingira gani tofauti na kutokutumia vyombo, tofauti na wakati mwingine kusitisha baadhi ya huduma, kuepusha huu mgogoro na majirani zenu kwamba kuna haja ya kununua hicho kifaa au kama haja ya kununua kifaa cha kucontrol sauti hamuoni, lakini nyinyi kama kanisa ambalo pia kumfanya mtu mwingine akose ile amani yake ni dhambi, si ndio? Mnajizuiaje au mnawekaje utaratibu ambao utawalinda na kuepushia migogoro na hawa jirani zenu?
Tulichofanya, tumejitahidi kwamba hata usiku tumekuwa tukiacha vyombo kabisa na hatujawahi kutumia vyombo usiku, labda wakati wa mkesha wa mwaka mpya na Krismasi. Na pia kwenye hizo ibada za usiku pia nimekuwa nikiwaomba waumini baada ya kuwa sasa sauti ya juu labda inawakera, kwamba waombe kwa sauti ya kawaida, wajitahidi, na wamenielewa na wamekuwa wakifanya hivyo.
Mwisho kabisa tukiwa tunakaribia kumaliza na maswali matatu ya mwisho. Vile vyombo vilivyochukuliwa na kupeleka polisi, mlifanikiwa kuvirudisha na polisi walidai kwamba vilichukuliwa kwa utaratibu gani hadi wao wakaamua kuvipokea katika kituo chao cha polisi?
Okay. Vile vyombo walisema wameletewa baada ya sisi kwenda kuripoti, na walitaka kutupa wao kama polisi, tukawaambia hatutavihitaji tena.
Mungu havitaji tena.
Hatuvihitaji tena sababu vyombo vya madhabahuni kutoka alafu tuje tuvipokee tena, kwa hiyo tulivikataa.
Vyombo vya madhabahuni vilitoka vikaenda kuchanganywa na vyombo ambavyo wakati mwingine vinakuta vimeibiwa huko, vyote vimewekwa sehemu moja, vilikuwa baa huko vinapiga mziki, vimeletwa sehemu moja, wakasema Mungu wetu hataki hiyo. Kwa hiyo ni kama mlizira.
Tulivikataa.
Hamjaachia laana ukasema kwamba Mungu shughulika nao.
Ya.
Kwa hiyo sasa hivi mnahitaji vyombo kutokana na hilo situation.
Na tunahitaji vyombo, na pia tunaona mgogoro una sura nyingi, kwa sababu huyu mwenye kutupa kiwanja hapa tuliyeuziana naye, tuliyefanya mapatano naye, mwenyewe amekuwa akisumbuliwa. Kwa hiyo tunahitaji serikali tusaidie pia kwenye eneo hilo, kwa sababu Huyu hana mgogoro na kanisa, lakini wamekuwa wakiitwa mpaka kule polisi kuleta mkataba, onyesha eneo uliwapa wapaje kanisa. Yeye anasema eneo sijakodesha kanisa. Kwa hiyo aliwekwa hata ndani na yeye huyu ambaye ametupa kiwanja aliwekwa ndani, anaitwa Bwana Valens Tarimo. Kwa hiyo
Moja kati ya vitu ambavyo labda wanalalamikia ni kwamba kanisa wanaona liko kwenye makazi, wanafikiri labda mipango miji wasingekuruhusu kanisa liwe hapa. Huo mgogoro uliwahi kuibuka sehemu yoyote na ukawahi kutatuliwa?
uongozi wangu ulishaenda kwa mkuu wa mkoa baada ya mtu wa mazingira kuandika sifa nyingi kwamba eneo ni dogo, sijui eneo kanisa la mabati, kwa hiyo hata tukiabudu hamna cha soundproof tu sauti itatoka. Lakini mkuu wa mkoa akamwambia hiyo mamlaka haipo, maana makanisa yamejaa mji wa Arusha na misikiti imejaa. Kwa hiyo ni hilo tu, kwa sababu aliwauliza inakuwaje tukiabudu jirani hakuna shida, lakini tukirudi hapa tu ndio kuna shida, kwa sababu tuliabudu kwa huyo mzee unayemuona hapa karibu mwaka mzima hapo hakukuwa na shida, ni mita kadhaa tulikuwa tulishusha upako mpaka mzee alibarikiwa.
Pale mlishusha upako. Okay. Huu mtaa unabarikiwaje? Unajua kwa macho ya kawaida sisi kama binadamu tunaweza tukaona kwamba kuna kelele tu, kuna kelele tu, lakini nyinyi kwa macho ya kiroho mnaweza kuona kwa namna ambavyo mtaa huu unapata baraka wa uwepo wa hili kanisa, ili tuwashawishi hao wanaoona kama kelele ni changamoto kubwa waone kuna faida kubwa ya uwepo wa kanisa kuliko hata hizo kelele ambazo wanazijadili.
Kwa kweli kanisa likiingia mahali huwa hata watu ambao walali vizuri huwa wanalala vizuri, kwa sababu kuna kuwepo na uwepo wa Mungu. Hata zile ndoto mbaya mbaya walikuwa wanaota hawataota tena, kwa sababu tayari Mungu anakuwa ndiye yuko pale. Yeah.
Okay, hiyo ni moja kati tu ya faida chache ambazo wanapata wakazi wa hapa. Niwakumbushe tu kwamba wilaya ya Arumeru ni miongoni mwa wilaya ambazo zinaongozaga kwa matukio makubwa ya kutisha. Mtu kamuua mama yake kanywa damu, sio mtu kamuua mtoto wake, mtoto kamuua mama kwa shoka. Kuna wakati hata viongozi wa serikali huwa wanaomba sana watumishi wa Mungu, viongozi wa dini kama hawa kufanya maombi sana kwa ajili ya kukemea hizo roho na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu kama hawa wakikatishwa tamaa huwa ni changamoto kweli kweli, na ni kitu ambacho kwa pamoja inatakiwa tuone namna njema ya kanisa kuwepo, huduma kuwepo, lakini pia majirani wasipate bugudha hiyo ambayo imekuwa ikizungumzwa. Bwana mchungaji, mimi nikutakie kila laheri. Mimi naitwa mtu wa miliki ya Mungu, naitwa Korumba na Skole Babas, nilikuwa na mtumishi hapa, lakini punguzeni, punguzeni kama kweli ipo ile. Asante sana Apollo, asante sana Amani, pamoja na kusanya usimamizi mzuri wa picha hizi. Tutazungumza na majirani na waumini pia watueleze kile ambacho wao wanakifahamu juu ya tukio lile, lakini pia kwa namna gani ambavyo wanaweza wakaishi sasa, kanisa likaishi na wao wakaishi kwa pamoja pasina kuwa na shaka. Weka comment. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.